Wananchi wa kata ya Mbaramo katika halmashauri ya wilaya ya Lushoto wamesema wataendelea kumuunga mkono mkurugenzi wa halmashauri hiyo kurahisisha maendeleo yao licha ya kuwepo kwa mbinu za kutaka kuvuruga mipango yake. Akizungumza kwa niaba ya wananchi hao wakati walipokuwa wakikabidhiwa mizinga ya nyuki kwa ajili ya ufugaji wa nyuki, wananchi hao wamesema wataendelea kujikita katika shughuli za uzalishaji ili kuunga mkono jitihada zinazofanywa na viongozi wa serikali katika eneo hilo.
Ukishaona mti unapigwa mawe, huwezi ukaenda kwenye mti wenye miba alafu ukapigwa mawe, haiwezekani. Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe kutafuna matunda. Kwa hiyo chapa kazi, tuko pamoja na wewe. Sisi wasema kweli hapo tutakuunga mkono kwa 100%. Mbaramo oye! Lakini la pili pingine niongezee neno la mwenyekiti wangu wa kijiji kwamba tunakushukuru sana, umeiwezesha Mbaramo kupitia vikoba hivi. Kwa kweli umewawezesha. Sina neno la shukurani halina maneno zaidi ya shukurani.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Kazimbaya Makwega amesema halmashauri hiyo itaendelea kuwawezesha wananchi hao katika nyanja mbalimbali kulingana na mahitaji yao ili kuwakwamua kiuchumi.
Mbaramo, endeleeni kuwa na moyo huo huo wa kujituma, wa kufanya shughuli zenu za maendeleo. Maana yake sisi serikali tunakuwa pale ambapo watu wanajituma, sisi tunaongezea kidogo tuko, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Siku yetu ya leo hapa tutakabidhi baadhi ya vitu mbalimbali ikiwamo mizinga ya nyuki, mashine za kumwagilia, vifaa vya kilimo. Pia wapo ambao walipata mbuzi na majogoo. Kwa mimi nawasihi sana ndugu zangu wa Mbaramo, hao waliobahatika kupata hivyo vifaa na hao mbuzi na hayo majogoo, myatunze. Mtamkumbuka Sheikh Ulanga kwamba kuna mzee mmoja alikuwa diwani hapa, mbegu ile ilikuja kipindi chake.
Mkurugenzi huyo ametoa kauli hiyo leo wakati akikabidhi vifaa mbalimbali kwenye vikundi vya vikoba katika kata hiyo, akiwa ni mkurugenzi wa kwanza kufika katika eneo hilo toka Tanzania ipate uhuru.